Hii sio ya mama kama vile mama Hamisi kwamba ananyonyeshea. Hapana, hii kama nati. Inarudi, umeona jezi hiyo.
Shingo imetengenezwa kulingana na shingo yako.
Shingo yako.
Yaani wewe shingo yako
Ukiona shingo dogo una hivyo hivyo.
Hapo hapa sasa kwa wale wanaovaa vicheni nini masimba Yaani jamani hii jezi.
Inakuja hadi hapa.
Walifikiria nini? Hivi nani?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Ile designer wetu.
Tarehe 8.
Sasa nyamaza, nyamaza. Twende kwenye ile dude.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani? Usi au una hela una kukaa utalipwa mshahara
mara ya kwenda kazini.
Pate jezi za Yanga zinaondoa Yanga kutoka mikosi narudisha mvuto
mikosi, na
pata nuksi jezi za Yanga za moto.
Sasa tarehe 8 mwezi wa 3 25 Simba walisepa.
mimi
Hii hapa hii.
Tarehe 8
mwezi wa 3 2025 Simba walikula nyoya. Walisepa. Hii ni nyoya hii hapa.
Hii ni nyoya,
walikula nyoya. Umeona hii?
Ndio. Bana, mimi nilichokiona
sasa hapa kuna tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo. Tano tena zinarudi. Ndani.
Aliyotengenezea ndo atatueleza vizuri. Sheria Ngosi alikuwa anakimbia
Ila kwa mbali 90 alikuwa kwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
Mara 90 mfululizo au inaweza ikawa 9 bila vile vile.
Kwangu mimi
Mechi ya tarehe 16. Bana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga. Usijichanganye. Ukaenda sio ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya. Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit, mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni. Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi umemkwaza bosi, wewe chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama koo kwa mali ya namna hii ataipenda tu, utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, utakuja kwa dadavulia baadaye. Hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii. Hii unaiona.
Namjua.
Hii ni saini.
Moja.
Hii. Basi ni saini ya mtu mkubwa sana hii. Hii imepigwa saini hapa. Basi.
Unajua saini ya nani?
Usitoe kodi, usitoe kodi.
Sawa.
Usitoe kodi.
Bana, tumeelewana.
Sasa
Bana, wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata.
Naam.
Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Sana.
Bana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia Kata tiketi yako alafu simshaona jezi.
Wewe chelewa kata tiketi.
Subiri sasa macho yenu kuuma, yamesafika macho.
Macho
Subiri sasa yanakuja mitambala.
Wanakuja sasa hivi
Mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio. Wanasikia wamepunguza hadi
Kama mtoko wa sikia nikwambie, sio hicho tu.
Hapo mambo ya
Wanasema wanamtoko wa taifa wameandaa pilau hiyo siku yao, wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa ajili ya kupromote jezi.
Jezi
Jezi Uzi bora wanasema kizuri kipaje?
Hapa umeona kuna
Kibaya kinajitembeza.
Kibaya
Hapo mimi nishasema jezi ubora wako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna mapiramidi fulani hapa katikati au unaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga, unakumbuka?
Kama mapiramidi
Hivyo humu.
Mapiramidi nayaona
Wa Misri walijifunza kitu Yanga, himo humu.
Sasa hakuna
Himo humu. Baba kuna vitu vikubwa sana.
sasa.
Usikie Sultan Said yule.
Nikuchukulie tatu.
Amediali.
Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed
Sasa subiri semaje?
Semaje?
Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ali. Sipo na watu, nipo peke yangu. Ahmed anataka jezi. Ahmed Ali amenipigia ataka jezi tatu, mwanangu nifosie. Pesa nini? Wewe hamna nifosie.
Bana, sasa ile baba.
Kwani au nimpige tena?
Basi.
Yeye ndo kanipigia, mimi nakosa.
Yaani siri ni hivi.
Ameniambia
Tatu zote, tatu zote tatu.
Ya njano hatari. Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia anabusu moja baada ya nyingine.
Vibaya mno.
Kama mliziona za paa za mazoezi zile Mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya, mvishe Mama Boko. Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya, mvishe Mama Boko.
Tunaenda wapi leo bata?
Maana leo
Kwenye hizi jezi unatamani wewe ubingwa utangazie ukiwa kwenye jezi gani?
Tumalize na shairi. Bwana wananchi.
Hii ya kijani ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Kijani ya nyumbani. Tumalize na shairi kwa.
Kwa nini unachagua ya nyumbani?
Si rangi ya peponi.
Tia visabu kwanza.
Unauliza rangi ya peponi.
Haya, twende. Yanga mtu huna jezi bora, anayebisha ni nani? Usi hauna harara, unakukaa mwilini, utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Vaa jezi ya Yanga ikuondoke mrusi.